Wewe si ndimu mkata shombo wewe.
Hebu lipa umeme. Unatukera wenzio. Hebu lipa umeme.
La kuimba kupokezana. Wewe unaimba mwenzako anaimba. Ila neno anakutoka kama vile nini?
Unamfokea nani? Eh?
Yaani mimi ndio naona mnanichanganya tena mnanichanganya. Maana nipo tu hapa kama azonto. Tumchinje ndio, tumwache ndio.
Hapo tena hapo tena hapo tena mnamaliza staili tu.
Naomba hela yetu.
Kimbembe niachie.
Taarifa sikuachii, naomba hela yetu.
Niachie sasa miguu.
Jana nakwambiaje sikuachi.
Sasa sijui bwana huyo gani.
Sema una uchafu hapa kidogo, ngoja nikufute.
Hamna yote ambaye anakufikia.
Kawa mdogo swaki kama Briton, sura imemshuka mama.
Yaani kiukweli yule mama ameniumiza. Yaani kanifanya.
Na mambo mengine pia ukitaka nitakupa. Usijali.
Vitu vimo.
Raha ya umbea mdogo wangu. Kuambiana na raha ya kuimba kupokezana. Umeibiwa.
Yaani mimi nakupendaga ila ndo vile tu mimi nashindwaga tu ni kuanzia wapi.
Hivi una vibali vyovyote hapo? Eh? Una TIN number? Leseni ya biashara?
Hebu nipe agenda za hizo takataka.
Hivi kizee wewe kipi unachokikaanga? Ujifinye uko na uchungu.
Wewe koma.
Mwenzangu unanikaba.
Hebu niambie kinachokushaua haswa ukajishebedua kiasi hicho ni nini?
Eh?
Haya we.
Mna shida na blaza Sele.
Mme wa mtu sumu kimbembe.
Wewe mimi naona huna akili nzuri.
Kwa hiyo nimwambie aondoke.
Aende tu. Atukushiba kwenye.
Kumbe huna haya hivyo wewe.
Hebu nipe mtandio wangu.
Hadi mtandio.
Wewe mtoto wake unaenda wapi?
Hivi yule mama Kimbo akili zake kidogo haziko vizuri eh?
Zipe zipe yule.
Kimbembe Sawa, nimewakaribisha lakini sio kwa staili hiyo.
Sasa hapo nini? Mimi kama nachukua mabete kwa na kula mwenyewe tu wiki moja.
Kimbembe mwingi sana.
Hawa nje watu wamekuja kufanya nini hapa?
Eh?
Hao nje watu wamekuja kufanya nini?
Wewe mzee gani litumbo kama vile? Mimi wa kutembea na lizee kama lile.
Wewe sana. Au unataka nikoche ujipake mwenyewe?
Mteja anafokewa jamani eti. Hii ipo hii.
Mimi sio lika lenu. Nimecheza kimama mama na marehemu dada yako Chiku.
Na haya yote kanataka yule mtoto wa kiume yule asiyejua mipaka yake. Sasa
Yaani unajua mimi nilikuwa nakufa kabisa hivi kifo na kichungu.
Mbona kufa?
Wewe dada una hela wewe. Wigi 650,000. Wanawake wabuza wanajishauaga, hawawezi kuvaa wigi 650,000.
Kama nimekukosea kwani usiniambie mimi mdogo wako. Tatizo ni nini? Eh bwana eh. Hebu leteni mambo hapa.
Na 5,000 au bure atuwapi huduma.
Sasa naanza na baba mwenye nyumba yake, akikanyaga tu anakanyaga uchafu wa mpangaji wake. Twende kazi hapo.
Mtumwa, unatafuta kitu gani lakini mtumwa wewe?
Hizi za. Leo mimi ndo nimeujua. Hoya.
Na mimi najua mchawi Mama Kimbo. Mama Kimbo ndo anamuua mwanangu.
Hii ndo faida yake yeye. Yaani huyu mimi nilichokuwa nataka angepofoka ya macho yote haya.
Kumbe nyinyi wanga, mbona mnakwenda kumchezea mtoto mdogo? Hamkuja kunichezea mimi mtu mzima mwenzenu.
Wewe ujue nitakubabua ujue wewe.
Mimi toka nizaliwe sijawahi kutumia simu kubwa. Mimi natumia kiswaswadu afu ndo anapiga picha, mimi sijapiga picha.
Bi mkubwa hapa sensia, nyie mlobaki mavete.
Sheria haipingwi.
Twende tu tukawa Vietnam.
Jikamue, toa mayai, toa mayai jikamue.
Nimeacha umbea kuanzia leo mimi.
Mama.
Samehe baba.
Inuka fasta, potea yani wewe.